Yes, bana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametamatisha mchezo wa raundi ya tano ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini Simba amemaliza msimu huu akiwa nafasi ya mwisho kana kwamba anashika mkia katika kundi la Simba Sports Club. Kwa maana hiyo, msimu huu Simba Sports Club wamepata alama moja pekee ugenini dhidi ya Petro de Luanda. Dakika 45 mbovu kwa Simba Sports Club, tayari wanajua wanatafuta alama tatu. Dakika 15 za kwanza wanakwenda kucheza low block. Low block maana yake wanaruhusu mpinzani kumshambulia. Yes. Na Petro walijua kabisa kwamba ili tupate mabao ni lazima tuende dakika 15 za kwanza tuishambulie Simba kweli kweli, na wamefanya hivyo wakapata bao kwenye dakika 15 za kwanza. Baada ya hapo wakaamua kucheza mpira wao wa kuenjoy. Yes, Simba wakawa wameingia kwenye mtego pasipo kujua kwamba ule ni mtego wa Petro de Luanda. Kipindi cha kwanza pia Simba akapata kadi nyekundu akawa pungufu. Second half mwalimu badala ya kubadilika akaingiza wachezaji ambao sasa wamekwenda kuibadilisha game, wanakwenda kuipa Simba nguvu. Anicet Oura, Loemba, Chama Clatous katika eneo la katikati, Elie Mpanzu anakwenda kunako bench. Na yes, Elie Mpanzu ni mzigo ndani ya Simba Sports Club. Huu ni ukweli ambao ni mchungu na mashabiki wa Simba ni lazima wakubali kwamba Elie Mpanzu bado ni mzigo ndani ya Simba Sports Club. Leo ukiona Simba ambavyo wameanza kwenye tempa ya chini kipindi cha kwanza, ni dhahiri kwamba miili ya wachezaji, akili ya wachezaji ilikuwa imeshakubali kwamba yes, sisi tumepoteza. Lakini the same pia unapaswa kujiuliza, Simba kwani haina washambuliaji? Kila siku mwalimu anaanza na Kibu Dennis katika eneo la namba 9, kana kwamba Simba haina washambuliaji. Je, Selemani Mwalimu ana kazi gani ndani ya Simba? Jonathan Sowah ana kazi gani ndani ya Simba? Kwa nini walimu hawawaamini washambuliaji ambao wamesajiliwa? Na tazama bao la leo limepigwa kutokana kwamba na ubora wa mchezaji Selemani Mwalimu kwa kutengeneza nafasi. The same pia katazame movement ambazo amezifanya Selemani Mwalimu baada ya kuingia, ndiye aliyekuja kuleta uhai kwenye eneo la mwisho na kuwafanya Petro de Luanda kutokurelax katika eneo lao la ulinzi. Yes, tunaye mchambuzi wa soka GEORGE Mbangira anasema rasmi sasa Simba Sports Club sio tu hawezi kufika hatua ya robo fainali, na pia wanamaliza katika kundi wakiwa mkiani, maana hata wakishinda mechi yao ya mwisho dhidi ya Stade Malien watakuwa na alama tano ambazo ni pungufu na anayeshika nafasi ya tatu Petro de Luanda. Nafikiri Simba wenyewe watakuwa majaji sahihi wa timu yao msimu huu kwenye Champions League. Hawakuwa wamejitosheleza kwa performance zao, walichokipata ndio wamestahili 100% kulingana na wanavyocheza mechi zote tano. Hiyo Champions League imeisha. Kama wanataka kuokoa msimu uonekane mzuri, bado ni akili kuhamia haraka nyumbani. Kama wakiendelea na kunyoosheana vidole vya lawama, basi fumba na fumbua macho, msimu umeharibika mazima. Kuna usajili baadhi ya wachezaji wengine kadhaa, ni kitu ama ni kusort it out kuhusu wachezaji bora, kucheza nafasi bora, kupata timu imara na sio majina ya wachezaji mazuri, bali a team, kana kwamba akina Elie Mpanzu ni majina bora, lakini sio wachezaji wa kucheza kitimu. Yes, na Simba itarudi tena ikiwa katika mafanikio bora zaidi, kwa sababu tunaiona Simba ikiwa na athari chanya kuelekea michezo inayofuata. Wamebakisha mchezo mmoja. Ukitazama kundi msimamo ulivyo, Stade Malien anaongoza akiwa nafasi ya kwanza na michezo 4.8. Nafasi ya pili yupo Esperance de Tunis michezo 4.6. Nafasi ya tano ni Petro de Luanda michezo 5.6. Simba Sports Club nafasi ya nne michezo 5.6. Mchezo wa kesho ni Stade Malien dhidi ya Esperance de Tunis, na mchezo wa mwisho watakutana Petro de Luanda nyumbani na